Sasa hiyo hoteli, unaona hiyo hoteli hiyo iko na tanki juu. Mwenyewe ndio huyu hapa, huyu ndio mwenyewe.
Na utalipia.
Huyu ndio mwenyewe, huyu ndio mwenyewe anaitwa.
Kwani ulinisahau?
Nakumbuka pale kwa nani?
Kwa nani?
Waruni.
Ehe. Tena ulinisahau na ukatupa namba.
Yes. Namba niko nayo.
Ehe. Mimi naitwa Jeremiah.
Yes, Jeremiah mwenyewe. Unaona hoteli yake iko pale.
Bado ndio inatayarishwa ili ianze kazi.
Bado inatayarishwa. Kesho watu watakula.
Watu watakula.
Anapiga vitu mzuri hapa.
Kuna ngwashe, kuna nduma na kuna githeri, mukimo na kuna maziwa mala.
Kuna ngwashe, kuna nduma, mokimo. Hey, maziwa mala iko. Siku za hizo zaonja.
Itaanza kesho.
Si saa hii.
Saa hii ndio tunatayarisha.
Ah, nafaa tuonje bwana.
Sasa tungeonja, lakini unasikia bado imebakisha siku.
Hmm? Yeah.
Ikibakisha siku
Sasa hii kenye naona mbele pale, hiyo ni baiskeli inabebanga hiyo, inabeba hiyo gari ingine ya nyuma hiyo.
hiyo ni bike ya kusafirisha mzigo. Hiyo baiskeli ni ya kuendea vitu kwa soko.
Oh, si ya kubeba hiyo gari ingine.
Yes, mbemba gari ingine. Ili ukienda kwa soko unakuja unapark bike hapo imepakiwa.
Eh. Yes. Uh-huh.
Then ukimaliza kupark unafaa kutoa vitu zenye umetoa kwa soko.
Mm.
Sasa ndizo ngwashe, ndizo muhogo, ndizo arrowroots, ndizo nduma.
Okay. Mm. Mm.
Then kuna supu ya kuku.
Supu ya kuku.
Yeah.
Wazee, mkitaka supu ya kuku. Hapa hili inaitwaje? Lang'ata, si ndio?
Hapa panaitwa Lang'ata au Ebeneza ya kuku.
Inaitwa Lang'ata. Mkitaka supu ya kuku, mkuje Lang'ata.
Lang'ata.
Supu ya kuku na supu gani nyingine? Ya mbuzi.
Hakuna ya mbuzi, ni ya kuku, kaugali, kamchele,
Ya kuku tu. Kichwa. Mm.
nyama twa kuku. Alafu unajua tumesema kuna nduma na kuna ngwashe na kuna muhogo.
Kuna nduma, kuna ngwashe, kuna muhogo.
Muhogo unaita muhogo?
Kuna muhogo.
Muhoho ni mwanasiasa, tunasema muhogo.
Muhogo. Okay. Sasa jina hiyo hoteli inajiita
Alright. Inajiita Rotko.
Rotiko, mjionee jina Rotiko Hoteli. Sasa mkikuja Lang'ata mtafute Rotiko Hoteli.
Rotko Hotel.
Iko hapa Lang'ata. So tafadhali customer, msikose ukiona hii kitu mtafute penye
Karibuni sana na mmekaribishwa na kwa bei nafuu, na usisahau kutafuta Rotko Hotel.
kwa bei nafuu. Rotika Hotel.
Rotko Oko.
Rotika. Rotiko.
Yeah, Rotko Hotel.
Rotiko Hotel.
Yeah. Na nika kiusik kamkawa kanatembea, kagari kanatembea.
Okay. Kamka. Na tena ni gari. Kagari kanatembea. Mkitaka mtulete mpaka Nairobi, tutaleta hiyo Rotika Hotel.
Yeah,
Mkitaka Mombasa, tunaleta Rotika Hotel.
Rotko Hotel.
Wow. Kazi poa.
Alright. Asante sana, lakini kung'ang'ana na hii life tuone kama tuta create job.
Kazi poa. Hmm?
Unaona sasa tuwezi kaa tukiandamana huku ati hakuna job. Lazima utoe job kwa mind yako.
Yes. Yes.
Chochote chenye unaweza ni kazi yako.
Yes.
Hiyo ni job yako.
Yes.
Wacha kusema eti hakuna kitu unaweza.
Yes.
Akili zako ziko na kitu yenye tofauti na vyenye unafanyaga na vyenye unasema hauwezi.
Yeah. Wow.
So ukijiamini unaweza, utoe vitu zote, mafikira yako yote yale yazuri mazuri kwa akili zako, utaweza jiajiri.
Mm. Yes.
Na kujiajiri ni kazi mzito juu hata saa ingine mtu husota.
Yes.
Unakaa umesota tu juu ya mawazo, afya inadhoofika.
No, yes.
Juu kibarua nayo kupata, unapata leo, kesho hakuna.
Yes.
Unapata wiki moja, siku mbili. Kwa hivyo ukilipa deni hauna kitu.
Yes.
Na unataka maisha yako isonge na ulee watoto, uweke familia vizuri, na ukuwe na kesho ya miaka ijayo, si kesho tu, kesho ya hii wiki.
Kumbuka yule mtu ako Mombasa, kuna Rotika Hotel hapa Thika.
Iko hapa Thika Lang'ata.
Thika Lang'ata. Mkifika Thika uliza Lang'ata, tutapeka pin location kwa hii video. Kila mtu ana watch atafute Lang'ata.
Rotko.
Rotika, ama utafute Senior Idd Show TV, mtafute pale kwa YouTube.
Rotko Hotel.
Rotiko Hotel.
Rotko Hotel.
Yes. Sa ambia watu wenyewe peke yako, mimi sikaa.
Wewe hauko hapo.
Yeah, naambia watu.
Watu wenye mko sehemu, watu wenye mko sehemu mbalimbali, leo ni siku ya kutayarisha hii kioski ya kutembea inaitwa Rotko Hotel.
Hey.
Rotko Hotel ni kioski Simple yenye inaweza kujitoa pahali hapa kuelekea pahali pengine. Leo ndio tutatayarisha tukiwaalika wote wenyeji na wageni, mmealikwa katika Rotko Hotel.
Yes. Good. Huyu anaitwa Rotko Hotel mwenyewe, senior manager mwenyewe Jeremiah Kioni.
Jeremiah. Yeah, all right.
Kazini yake. Bwana, kazi yake Jeremiah Kioni.
Yeah.
Okay, sawa.
Okay. All right.
Sawa, bye.
See you. Na uwe na wakati mwema.
Yes.
Na tena uendelee kuadvertise kazi za wenye wanajaribu kujiinua polepole kupitia mawazo zao.
Vijana. Yes.
Hata kama wameparara, siku moja watakuja kuwa wanashine.
Thank you.
Kwa hivyo leo ni siku ya kuparara, kutayarisha hii kiusi inakaa fane, tukijua kesho tutakuwa tuna shine na tutakuwa tuna motivate wananchi wenzetu ili waweze kutoka kwa maandamano za vita waende kwa maandamano za kiakili.
Yes. So una support maandamano?
Mimi si support maandamano juu kama youth man yeyote mwenye ako na umri wa chini anafaa kujua wananchi wa China ni wengi kuliko wananchi wa Kenya.
Yes.
Kwa hivyo shida zenye tunaweza tatua sisi ni shida zetu kidogo sana, na sisi ni wachache kuliko wa China. Juu tujafika pahali ya kukula umbwa, tena tujafika pahali ya kuchinja nyoka. Tutaweza aje lalamika? Instead tutumie mawazo ya kibusara kufikiria huyu anatusumbua, tumungoje miaka ngapi?
Wewe unajichafua hivyo.
5. Juu tukipiga kelele tunaweka maisha yetu hatarini. Juu huwezi ambia kiongozi mwenye aambiagwi atatoka na funjo na tuanze funjo sisi wawili. Mimi juu sina nguvu kama mwananchi, na yeye ndiye ako na usudi. Usudi yake akisaa tamka, mikono zake za kisheria zitanikujia. Kwa hivyo support maandamano. Maandamano yangu ni ya kiakili, nikijua katiba imetupea kiwango ya tamu moja kwenda ile ingine. Moja ni miaka 5, na kuwa mtu mvumilivu, Waswahili wakasema ula mbivu. So mimi najaribu kuvumilia nikijua nilimchagua na nikijua leo miaka 5 imebakisha kitu kadogo. Kwa hivyo siwezi leta funjo. Acha nimsome, akikuja raundi hiyo ingine ndio tutaanza kuulizana maswali. Je, umenifanyia nini? Je, sikukuchagua, umetoa kura yangu wapi?
Ungependa kumwambia nini vile anasema apige watu marisasi ya miguu?
Siwezi sema aliwaambia wapige watu marisasi juu sina ushahidi. Juu watu wawili wamekasirika na kuna watu wawili wamefurahia, wamekasirika wakianza vita, hakuna mwenye anakuaga amechochea wale wanapigana. Hasira huleta maumivu. So ukipatana na askari ako na hasira, utamhukumu raisi, utamhukumu CS wa security.
Yes.
Lakini umesahau hata askari wenyewe wanawindana wenyewe kwa wenyewe, wanauana wenyewe kwa wenyewe juu wamejaa hasira, uchofu ya akili. So wewe mwananchi wa Kenya, chunga sana, jiangalie, jua unaenda kucheza na watu wako na hasira, watu wameumia kupitia mishahara, mazingira zao, kazi zao ngumu. So naye ukikosa kutumia masomo yako vizuri, uende ukapatane na wao wakiwa kazini, watachanganya hasira zao na zenye unawaletea. Wametumwa kazi. Wengine hujiuliza, nabebanga denga, nitapiga mutu denga lini? Raisi anjatumana tupigwe ndenga. Sijamtetea, anipeagi unga, lakini jiulize kama wenyewe wanapigana.
Yeye alisema wale watakaribia police station wapigwe risasi miguu wakutane kotini. Wewe unaonaje maoni yake?
Hiyo maoni yake ilikuwa maoni ile ya kuweka akili za wananchi kwa utaratibu, eti usichezee steshoni ya wanapolisi kama wewe ni mwananchi wa Kenya. Kwa hivyo ili uweze kusikiza vizuri, lazima ukuwe umethreateniwa na risasi. So threat ikakuwa hukumu kwa president.
Okay.
Kwa hivyo Tuhukumu president, hukumu lake liko kwa kura zetu.
Kule moja aende.
Akule moja
One term.
atuumize, naye aende home.
One term.
One term is enough.
Okay.
Peacefully, genuinely.
Wow, nimeshukuru sana.
Karibu sana.
Mimi nimesema asante.
Okay.
Mimi ni yule senior wale wanatafutanga pale YouTube. Ndio huyo. Hii ni mtaa inaitwa Lang'ata, ukitaka shamba ziko hapa mingi sana.
Na zinatoka kwa bei nafuu.
Na bei nafuu. Hata huyu Jeremiah anauza, kuna shamba.
750.
Hata hii plot ni yake.
Kuna watu wananiwachiaga wachache wachache, na waambiwa nitafute customer. Kunazo kadha wa kadha landless hapa Lang'ata. Landless kuna kwenye ziko 2.8 million, hapa ni 2.2 na kwingine ni 750 100,000.
Wow. Good. Biashara.